Leo Simba kama vile ameelemewa na jahazi limemzamia kwa upande wake, kwa kuwa ameanza ligi kuu kwa raundi ya kwanza, ameanza vizuri sana mpaka kwenye mchezo wa saba ndipo alipokuja kupoteza dhidi ya Mwadui, lakini kunako raundi ya pili leo, siku ya kwanza tu ama mechi ya kwanza, ameweza kupoteza mbele ya JKT Tanzania, ambapo basi full time dakika 90 zinamalizika Simba 0 JKT Tanzania 1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, goli ambalo lilifungwa na Adam Adam katika dakika ya 24. Mchezo wa ligi kuu bara kati ya Simba na JKT Tanzania umekamilika kwa Simba kubanwa mbavu kwa kufungwa bao 1-0. Bao pekee la ushindi limefungwa na Adam Adam dakika ya 24 ya kipindi cha kwanza ambalo limedumu mpaka mwisho wa kipindi. Nyota mpya wa Simba Luis Miquissone na Shiza Kichuya wameanza leo kwa mara ya kwanza. Mashabiki wamejitokeza kushuhudia ushindani uliopo, kwani leo ni mechi ya kisasi. Mchezo wa kwanza walipokutana Simba ilishinda mabao 3-1 na leo kisasi kimelipwa kwa JKT Tanzania kushinda bao 1-0. Sasa itakuwa vipi? Aisee, kuna kibarua ama kuna ugumu uliopo kocha, kibarua basi lazima kiote nyasi, kwa kuwa tayari kocha mpya wa Simba aisee tayari ameanza kunukia nukia baada ya kikosi cha Simba kuonyesha kiwango kilichobutu katika mechi za hivi karibuni. Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba wapo kwenye mchakato wa kusaka kocha mwingine. Timu hiyo inayonolewa na Sven ambaye ni raia kutokea kule Ubelgiji imekuwa ikipata matokeo ya kusuasua tangu aanze kuinoa, basi jambo ambalo limeanza kuleta wasiwasi katika mechi za ligi na mashindano ya kimataifa hapo baadaye. Tetesi zilizopo hivi sasa ni kuwa mabosi wa Simba wanatajwa kutaka kumleta kocha wa AS Vita Jean Florent Ibenge ili kuchukua majukumu ya Sven. Taarifa za ndani zinasema uwezekano mkubwa wa Sven kufutwa kazi upo kutokana na uongozi wa juu, mashabiki na hata wanachama kutokufurahishwa na namna mwenendo wa timu hiyo unavyoenda hivi sasa. Sven alichukua nafasi ya kuinoa Simba baada ya kufutwa kazi kwa Patrick Aussems aliyekuwa akiinoa timu hiyo. Na siku hiyo ambayo leo tena ndo kama nilivyokuambia ameweza kupoteza mechi. Ubovu wa timu kuanzia ameingia na hatimaye leo hii hapa imepelekea mpaka kupoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Sijui unahisi ni nini hasa kinatokea. Ndo kama hivyo utasikia tu Ibenge anachukua nafasi ya Sven muda wowote kutoka sasa, kwa kuwa kile kinachoendelea hakijaweza kuwaridhisha basi Simba Sport Club, kwa kuwa wamewekeza na ukiangalia basi unahitaji ushindani. Endapo kikosi hichi kitaenda kucheza ligi za mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, basi hakitafika popote zaidi ya kutolewa mapema sana kwa kiwango ambacho Simba wanakionyesha kwa hivi sasa. Kwa hivyo kocha Sven kama hivyo nilivyokuambia yupo matatani na anazidi kuwa matatani kwa kinachoendelea mpaka sasa hivi. Hii hapa ni Soka Letu, niachie maoni yako kwa kama unamjua Ibenge vizuri, lakini pia kama umeufuatilia mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania umeuchukua vipi? Mimi nipende kukushukuru kwa kunisikiliza kwa muda wako, lakini pia usichoke, endelea kutufuatilia kwani sisi huwa tukaukiwi na habari kila wakati, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari kwa muda na wakati ulio sahihi. Mpaka